Si yani ndo nashindwa kupick opposition atakuwa ni nani wa kufanya hiyo kazi, ila draw kutokea hapa mpaka mwisho wa msimu draw ipo. Ataipata wapi sijui pia.
Ila kuhusu KMC Ahmed, labda tujiulize, make walinyong'onyesha watu walivyopeleka mechi Songea huko na bado wakafungwa tena zaidi ya bao moja.
Yeah. Apigwa mbili.
Tujiulize wameimprove wapi kuanzia pale. Yaani timu yao imepiki hiyo form hadi kuelekea pambano linalofuata. Maana Yanga bado wameendelea kwa vile vile. Si hawajapoteza kuanzia ile KMC kuanzia mwanzo wa ligi. Sasa KMC wao wenyewe kama wao wameimprove vipi? Maanake kama kuna sehemu ilikuwa ni nzuri zaidi kwa KMC kuitibulia Yanga, ingawa ile mechi ilikuwa mwanzoni mwanzoni, basi ilikuwa ni pambano lile la Songea katika pichi ile ambayo tunaifahamu.
Na Yanga ilikuwa bado kama haijakaa sawa kihivyo.
Lakini kwa sasa hivi ndo tunajua, sasa hivi ndo tujiulize wao wameimprove vipi mpaka kuelekea mechi inayokuja.
Itakuwa task ngumu zaidi kwa KMC kwa sababu wakati ule wanakutana nao unajua ni mwanzoni mwanzoni sana mwa msimu. Huwezi kusema kwamba favorite ni nani moja kwa moja kwa wakati ule. Sasa hivi Yanga anaonekana ana focus kwenye mchezo baada ya mchezo.
Yeah.
Tayari kuna focus yake kaiweka na ana approach game by game. Kwa hiyo KMC regardless ya Yanga jinsi anavyo approach mchezo kwa mchezo, lakini the quality ambayo yuko nayo Yanga hailingani na KMC. Ukijumlisha na focus ambayo anaiweka yeye kwenye target yake ya msimu huu, inaweza ikawa too much kwa KMC. Wanaweza kawa na kazi ngumu sana ya kufanya. Wanaweza asishinde, lakini kirahisi pia mchezo hii KMC kwake pointi moja ni nzuri.
Ila katika kitu ambacho Yanga inaweza ikadhoofika, of course sifuatilii sana. Unajua wakati mwingine ni ngumu kupata data za timu nyingine in details kwa sababu labda wachezaji wao sio mastar. Ila Yanga wana injuries bwana.
Yeah, almost like 10.
Katika timu ina injuries.
Yanga na injuries nyingi.
Yanga wana injuries.
Na kinachowasaidia ni kuwa na kikosi kikubwa, alafu level zao hazijapishana sana.
Labda
Na mimi I can tell you sio kama ina kikosi kikubwa kiasi hicho mkule. Whether you like it or not, na watu wengine wanaweza kawa wanafikiria, lakini I guarantee you kuna siku injuries hizi zinaweza zikaicost Yanga at a point ambayo hakutarajia kabisa, na atakuja kugeuka na kuangalia injuries.
kwani kuna wachezaji ambao wanarudi sasa hivi Yanga kutoka kwenye majeraha?
Labda yeah, of course
Kibwana.
Kibwana anarudi, yule nani
Kibwana tayari kaisharudi, yuko fit.
Chiko amerudi.
Ushindi,
Yakuba naye anakaribia kurudi.
Chiko Ushindi yuko tayari kaishacheza tayari hata mechi ya Somalia.
yule Yakuba yule, aina ya injury aliyopata nilishangaa sana kuona kwamba kama vile angeweza kurudi haraka, lakini nimesikia mahala tena mpaka labda mwisho mwisho wa msimu injury yake haikuwa nzuri.
Wa msimu.
Sema kukosekana pia kwa Saido, nadhani anaendelea kukosekana kwenye mchezo huu pia.
Moloko operation
Yeah, kwa hiyo kuna siku Yanga atakuja kuiangalia hizi injury list yao na kusema okay, this costed us is some points. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nacho wanatakiwa wakiangalie. Kwa labda kukosekana kwa Saido, kukosekana kwa Morocco, kukosekana kwa au ndo wanaocheza sasa hivi. Probably mechi ya KMC inaweza kuwa ni nafasi kwa Chiko Ushindi kuanza. Ambundo na Nkane wamekuwa wanapata nafasi ya kucheza, lakini lately hawajakuwa wakiimpress.
Mmeangalia KMC nye.
KMC wanatoka kupoteza na Coastal Union.
kwa nje au kwa quality.
Hebu tueleze baada ya kuangalia umegundua nini?
Mi KMC naangalia vizuri sana.
Wako vizuri.
Eh?
Wako vizuri.
Walikosea wapi? Maana walitangulia katika mechi na Coast, alafu jamaa wakasawazisha na wakawapiga moja kwa moja.
Wa moto.
Wajua kinachotokea kwa KMC, ukitaja jina la mchezaji mmoja mmoja wanasema hatakiwi kuwepo alipo.
Wako na timu
Na hii ni tangu wakati wanafanya usajili, wakati wanatambulisha yale majina ya wachezaji.
Yeah. Yeah. Yaani ukisema utaje jina la mchezaji mmoja mmoja unaweza ukasema hawatakii kabisa kuwepo alipo. Kabisa hawatakii kuwepo pale. Na ni wachezaji ambao sio tu ni waliwasajili afu ndo mara yao ya kwanza kucheza kwenye ligi. Yaani kwenye ligi pia ni wakongwe. Kwa hiyo wanajua kabisa ligi nini kinachohitajika. Lakini tu kwa sababu ambazo mtu muda mwingine anashindwa kuzijua kwa nini hakuna performance. Hapo ndo wakuja kutofautisha baina ya majina pamoja na timu. Kuna muda yatakiwa ile timu itengeneze. Na nikiangalia wale wachezaji sio kwamba hawana yani sifa zao mchezaji mmoja mmoja, na pia ukiziangalia unasema sasa sifa ya huyu na huyu na huyu, unaona kabisa hapa combination ipo, kuliko labda waliingia kwenye usajili afu wamesajili labda namba 10 wanne, labda wingers 7.
combine.
No, yani katika kila sehemu unaona kuna balance ambayo ni nzuri sana.
Kuna
Kwa hiyo unakaa afu unafikiria shida inatokea wapi? Unajua kwa sababu waliondoka wale mafullback wawili Bryson pamoja na Mwenda, lakini bado kule
Israel.
Kuna Oviedo na Kijiri.
Wana watu ambao wanacheza vizuri. Oviedo yupo, Kijiri yupo, Hassan Kesi yupo, kwa pia wameongeza. Lusajo Mwaikenda amerudi zake Azam, lakini Sadala pale ame step up, anacheza vizuri pamoja na Dante.
Azam.
Kwa hiyo anacheza vizuri pale na golini Juma pamoja na Shikalo. Kwenye midfield ndio wana hivi.
Yeah, wanahitaji
Yani kwenye midfield yes, yani kwenye midfield ndio hivi, yani Kapalata,
Viungo wengi na Kapalata bado yupo.
Kabaye,
Mugi, Kenny Ali. Sasa hivi pale katika mechi hizi kama mbili hizi nimeona kuna anacheza sana Abdalla Hamadi, Awesu pamoja na Mvuyekure.
Hilali,
Alafu mbele nawaona sana Kipagwile, Mateo Anthony pamoja na Ilanfya.
Charles.
Na unaangalia hiyo timu kwa hao wachezaji afu unasema come on. Hii timu inatakiwa, yani mechi ambayo kidogo nilikaa mpaka na niliangalia vizuri walivyocheza na Coast, ambayo mwishoni kabisa Chambo anaenda kuweka goli la tatu.
Goli la tatu, yes.
Jinsi walivyocheza angalia kama ni KMC, yani mechi ukiongeza kitu fulani kitu fulani, mechi inatakiwa iwe yao. Asilimia kubwa wachezaji wao wanakuwa comfortable wakiwa na mpira mguuni, lakini kama hawana mpira kuna magepu makubwa sana wanaacha baina tu.
Ndio no problem.
Unajua gepu unaweza nikaacha mimi na Job hapa, lakini katika mimi na Job, wewe Ahmed na Anwar mko nyuma yetu hapa, hakuna gap.
Yeah.
That's fine angalau, lakini kuna gap baina mimi na Job na huu ndo mstari wetu, alafu mstari wa nyuma yetu kuna gap kubwa sana baina sisi na nyie.
Yeah. Na una gap
Yeah.
Kwa hiyo mchezaji wa timu pinzani anaweza akawa katikati yetu na mwingine anaweza akawa nyuma yetu na ikawa easy. Yaani kuna muda viungo wa Coast walikuwa wanaonekana kama vile viungo wa kimataifa kweli kweli, jinsi space walivyokuwa wanaipata. Kwa hiyo uwezo wa kufunga goli KMC wanao, at the same time na uwezo wa kufunga goli pia rahisi wanao. Kwa hiyo katika maboksi yote mawili, yani boksi huku la kufunga wako strong, boksi la kuruhusu manake ni strong kwa mpinzani, kwamba pia wanaruhusu pia magoli. Kwa hiyo watafute namna, na ni ngumu sana kupata hiyo balance ya kuzuia na kushambulia, kwa sababu pia wamebadilisha kocha.
kwa muda mchache.
Kwa hiyo ajua pia kocha inabidi pia aanze tena jinsi anavyotaka timu yake kucheza. Kwa hiyo unaangalia KMC afu unasema ukichukua mchezaji mmoja mmoja, si Mbeya, si Mbeya City, si Dodoma, si Coast ambao wanaweza KMC kwa mchezaji mmoja mmoja, yani ukitaja yale majina umeona shughuli.
Shughuli ipo uwanjani.
Kwa hiyo jinsi wanavyocheza uwanjani.
Eh bwana, sawa sawa.
Ubingwa mara nyingi wakati mwingine uko kwenye hatima ya mtu mwingine.
Tokea amefika Hererimana, nani Hitimana,
Hitimana.
Timana.
alienda na clean sheet tatu mfululizo na zote away.
Yeah.
Okay.
Yeah, na ambao ndio ilikuwa tatizo kwa wakati huo tulikuwa tunazungumza kwa mechi za away.
Kwa hiyo tatizo lilikuwa ni away KMC, akaja kaitibu hiyo. Yaani unajua hizi vilabu vya katikati hapa watu hawafuatilii. Ikipoteza ndo watu lakini mpaka anakuja kupoteza ule mchezo alikuwa ni mechi tatu mfululizo ameshashinda Hitimana.
Yeah.
Yeah.
Pointi 9 walikuwa tayari wanazo hizo.
Yeah, kwa hiyo nitaka niongeze hilo tu.
Mechi nafikiri na Coast ndo nafikiri ndo ilimpiga yani risasi jukumu, na nafikiri kwa kocha hapo ndo anapoona kazi hii inapokuwa ngumu, kwa sababu hajui imetokea wapi. Ni ngumu yani, huwa tunawaoja wa makocha guys, yani sio easy yeye kuelezea, yani kuna muda hajui hii imetokea wapi, how, yani kwa sababu jinsi ulivyo train uwanja wa mazoezi unachukua na mechi zako zingine zilizopita, alafu ghafla unaenda ukiona kitu kingine tofauti, unasema sasa where does it come from, yani how?
Opponent wako.
Kwa muda mwingine pale, kocha vipi, kwa nini mmeruhusu magoli mawili? Mmeonekana pale mnaacha space kubwa watu wanavyocheza. Wanajibu ni kwa sababu ni content, inabidi ajibu, ni kwa sababu ndio kanuni ilivyo. Lakini kwenye kichwa chake mwenyewe anaweza akakwambia mwandishi, kiukweli hata mimi sijui yani au yani imetokea wapi.
Bwana, sawa sawa, ni kweli hawajui kwa sababu mechi mbili kabla, yes, mechi mbili.
Sema tu inabidi hawezi kuambia ajui, itabidi akujibu.